6 njo kwa hatari sasa, hatari vumbi. Jambo sana. Mimi kwa jina naitwa Amadi Kanamazi Pande, chef de village groupement de Babwari Rubana.
Tuambie maafa ilikuwa namna gani katika kijiji chako?
Sisi tuliona ni mshangao mkubwa tokea wababu kuwazia, ndio tunaona mafuriko ya kwanza kutuingia katika huu mji wetu wa Rubana. Ilikuwa mapande ya saa 8, tarehe zinanitoka kidogo, kama ilikuwa ni siku ya tano. Mvua ilipiga kubwa, haikukata. Baada ya kufika mapatia saa 12 ya asubuhi, mji mzima kujaa maji, watu hawajui kama wataenda wapi. Na mimi kutaka kutoka nje kaona mwangu mpago na kwenye kote kumejaa maji. Nikamwambia mtolee ukimana kashe tu nikimbizieni wengine muache. Kuja kusema raia yangu yote watu hakuna mtu anamsikia mwenzake haya kukimbia. Kisha anatoka njoo kisha anatoka vile vile. Kuja kupata akili ni baadaye. Wale wenye walipata akili kwenda kuokoa wengine wakaokoa vile. Na bila watu kusaidiana ningepoteza watu wengi.
Mnaomba kitu gani kwa serikali kwa wadhamini?
Sisi tunaomba katika serikali itusaidie kwa sababu sisi ni victim, maana ni watu wa maisha ya chini. Na hii accident ambayo ilipatikana ya mafuriko, hakuna mwananchi anaweza kujibeba akajiweza kujiokoa bila serikali kuokoa.
Waziri, umetembelea kijiji cha Kirini, Katenga pia Rubana tulipo leo kwa muda kama na huu. Umeona maafa wamefanyika katika vijiji zaidi ya 4. Wewe umeona namna gani upande wako katika mjini wa Rubana?
Kwa mji wa Rubana ni sikitiko, iko huzuni kubwa kuona mji kama huu ulikuwa mji mzuri, lakini kwa hiyo mafuriko imefanyika kwa hiyo tariki, nikidhani ni tariki 31 kwa mwezi huu, inaleta maafa kubwa kwa kijiji. Wengi hawana tena makao hakuna, na mvua imenyesha usiku, hata ingekuwa mchana hakuna yote yule ambaye anaweza kuondoa vitu vya nyumba yote kwa saa moja, ni vigumu. Ni kusema watu wamepotelewa, kuanza hapo Katenga, Kirini, Kisokwe, hapa Rubana. Ni kusema kunahitajika msaada wa haraka, kwa sababu raia inahitaji kwa sababu hawana nafasi tena ya kukaa. Ni lazima serikali, wale wadhamini wa humanitaire waone kitu gani kwa upesi kufika kufanya evaluation iko complete. Mahitaji ya raia iko nyingi, kunahitajika le vivre et le non vivre kwa kusaidia hii population, sababu hakika hata shamba zao zimeenda. Na niyo tunasema kwa serikali, serikali locale kwanza, secteur, territoire, province, mais aussi au niveau national, kwa sababu maafa iko na degré kubwa zaidi, na ni lazima kufanyike kitu ya kusaidia hii population. Même les maladies hydriques itakuwa kwa sababu aussi ma centre de santé wapate dawa ambazo zinaweza kuwasaidia kutunza watu, wanganga wafanye maprise en charge kwa wale wagonjwa. Kutakuwa magonjwa ile tunaita ya mesal, itakuwa malatrine naona pia ziliweza kwenda. Alors iko difficulté kubwa kwa hii kijiji, na serikali ifanye kile ambacho inaweza kufanya kwa upesi kwa kurésoudre problème ya hii population ambao wanaathirika na hii mafuriko imepitika kwa kijiji hapa.